Wao wa kuhitimu elimu ya msingi nchi nzima, baadhi ya shule za msingi jijini Dar es Salaam zimeonekana kuwa katika hali ya utulivu na amani. Wanafunzi wameendelea na maandalizi ya mtihani huo, wengine wakiwa wamekaa katika makundi wakijadiliana namna walivyoanza mtihani, wengi wao wakiwa na matarajio ya kufanya vyema katika mitihani hiyo. Taarifa zaidi na Agata Kisimba.
Star TV imepita katika shule ya msingi Kinondoni iliyopo katika manispaa ya Kinondoni ili kujionea hali halisi ya mazingira na utulivu na kukuta wanafunzi wakiwa nje kwa mapumziko baada ya kufanya mtihani wao wa kwanza wa somo la sayansi. Baadhi ya wanafunzi waliopata nafasi ya kuelezea jinsi walivyouona mtihani wao wa kwanza na matarajio baada ya kumaliza mtihani walikuwa na haya ya kusema.
Mtihani nilioanza nao leo ni mtihani nimeuona ni mrahisi, natarajia kufaulu. Na inayotarajia kuja, tarajia nayo kama mtihani wa leo uweze kupata maksi ya juu niweze kwenda.
Tumeanza na mtihani wa sayansi na nimeuona ni very clear, ni mzuri na natarajia kwenda sekondari.
Mtihani wa leo sio mgumu, ni mrahisi. Nategemea kufaulu na kwenda shule ya Kipaji Sekondari.
Wanafunzi wenzangu ambao wanafanya nao mtihani na washauri wakazane, wasifanye mchezo kwenye kusoma.
Mtihani wa taifa wa darasa la saba utamalizika kesho Septemba 10, ambapo jumla ya wanafunzi 775,729 nchi nzima watakuwa wanahitimu elimu ya shule ya msingi. Agata Kisimba, Star TV, Dar es Salaam.